Miaka ya 70 China ilikuwa ni moja ya nchi ambazo zimechoka, lakini kuna kitu kilitokea ambacho kilibadilisha kila kitu. Kutana na Deng Xiaoping. Huyu ndio aliyefungua milango ya China. Hii ilikuwa ni game changer. Mwaka 1978 rais wa kipindi hicho wa China alileta sera inaitwa Open Door Policy, yaani kufungua milango. Sera hii iliwezesha makampuni kutoka sehemu mbalimbali za dunia kwenda kuwekeza China. Karata hii ndio iliifanya China kuwa kiwanda cha dunia. Lakini pia Deng Xiaoping alifungua Special Economic Zone, kwa mfano mji wa Shenzhen ambao ulivutia mamilioni ya dola kutoka nje ya China. China ikawa kiwanda cha dunia kwa kutengeneza simu mpaka magari. Lakini hiyo ilikuwa ni mwanzo. China iliendelea kupanda ngazi na kuongoza katika sekta mbalimbali, kwa mfano kwenye 5G, robots na artificial intelligence. Na siri kubwa ikiwa ni uwekezaji mkubwa na ugunduzi wa hali ya juu. Pia China ikaanzisha sera ya Belt and Road Initiative ambayo ina connect na masoko ya nje, kwa mfano Asia, Africa na Europe. Hii ilifanya China kuwa global superpower. Kwa muda wa miaka 40 tu, China inatoka kwenye nchi ya kajambanani mpaka kuwa nchi ya pili kiuchumi duniani. Na asilimia 90 ya vitu nchini Tanzania vinatoka China. Ndiyo maana nimekuandikia kitabu ambacho kitakusaidia jinsi ya kuagiza vitu kutoka China. Kitabu hiki kitakusaidia jinsi ya kutafuta wauzaji wa Kichina, jinsi ya kulipia kwa usalama na jinsi ya kusafirisha. Lakini pia kina connection za namba za simu za watu ambao watakusaidia wakati wa usafirishaji mzigo wako. Kukipata, bonyeza linki kwenye description za YouTube, lipia, download, soma.